Sina.
Mimi hapa nilimuona Jumapili mara ya mwisho, alikuwepo na marafiki zake. Mimi nimekuja tu kutembea tembea zangu, nimekuta pale nikawapita kwa sababu nawafahamu, nikaona sio kesi kuwasalimia. Nimewasalimia, nimefika mbele, rafiki zake akawa ananitania tania. Nimeenda pale nimerudi, ndo mara yangu ya mwisho kumuona. Akatoka, kulikuwa na tairi pembeni, akaenda akakaa. Kuna dada alikuwa amekaa pale, yule dada alivyoinuka, yule dada akaenda akakaa. Kwa hiyo baada hapo mimi sikumuona na sikujua taarifa yoyote kuhusu yule dada. Kwa sijui chochote, ndo leo tumesikia tu hivyo, tumekuja hapa kwa sababu mimi nilikuwa napita pita zangu naenda zangu kazini. Nikasema kwa sababu ni sehemu eneo ninalolijua, nikaona sio kesi kwenda kusikilizia sikilizia kwamba kuna nini kilichotokea baada ya kuona watu kama hivi, na sio kawaida watu kujaajaa hapa. Ndo kufika hapa nikaambiwa kuna dada kafariki, kupewa maelezo ni kwamba dada namfahamu kidogo. Ikabidi nisogee niungane na wenzangu hapa. Ndo kama hivyo tunasubiria hapo tujue nini kinachoendelea hivyo.
Mpaka sasa hivi labda mtuhumiwa ameshajulikana?
Hatujajua wala hatujasikia tetesi yoyote kwamba ni nani au aliingia na mtu aina fulani, kijana mzee, sisi hatujui. Mwenyeji au labda anajulikana katika eneo la hapa, ili sisi hatujui. Labda kama kuna watu wanajua, ila mimi binafsi yangu nilipofika hapa sijasikia taarifa zozote au tetesi zozote kuhusu mtu alioingia naye.
Winifrida.
Taarifa za labda za tukio umezipata saa ngapi?
Yaani tetesi yasi tumezisikia sikia kama mida ya alfajiri alfajiri ile. Kwa hata mimi wakati natoka kumpeleka mtoto shule natoka nje nakuta watu wamejaa hapa. Kwa ndo kuuliza uliza ndo nasikia kama kuna mtu amechomwa kisu huko ndani.
Na tukio la kuchomwa kisu labda pengine unalifahamu limetokea lini? Ni usiku wa kuamkia leo au lini?
Yaani haijajulikana vizuri kwa sababu ndo tunasikia sikia tetesi kwa hao ambao mashuhuda waliona wenyewe humu ndani. Kwa sisi tu ni hapa ni hali ya sintofahamu ndo tunaisikilizia.
Mara mwisho umemwona lini marehemu?
Marehemu nilimwona kama juzi nafikiri. Nilimwona kwa sababu yeye ni mkazi, yani anapita pita tu na anaishi humo kwenye hiyo guest.
Na ulivyomuona, ulikuwa na ukaribu naye, labda mlizungumza chochote?
Hapana. Kwa sababu mimi ni jirani, yani majirani kuonana ni kawaida tu, lakini hatukuzungumza chochote.
Naitwa Samuel Anton Sango.
Unaweza ukatuelezea eneo hili la tukio ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka hivi sasa?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.